Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo mengi katika kuhakikisha kwamba inapambana na kusaidia sekta binafsi. Imefanya mabadiliko makubwa na maboresho makubwa katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Hizi bandari ndio malango ya biashara na ndio vyanzo vya biashara kwa wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda. Lakini imeanzisha hizi safari za ndege kwenda Uganda. Hiyo ni fursa yetu pia. Ujenzi wa reli ya kisasa, kufufuka kwa reli ya kati ya zamani, hususani mabehewa yale ambayo yanaweza kuingia kwenye meli pale Mwanza na kutokea Port Bell kule Kampala. Lakini pia kujenga reli upande wa Uganda ili kuhakikisha kwamba inasaidia kusafirisha mizigo kirahisi sana. Swala la msingi la sekta binafsi ni kujiuliza, je, tunanufaika vipi na fursa hizi ambazo zimeletwa na serikali? Je, umetafuta mbia upande wa Uganda? Na wenzetu wa Uganda umetafuta wabia upande wa Tanzania? Pamoja na fursa hizi, tunajua kuna watu kazi yao ni kulalamika tu. Fursa zinakuja kila siku, wao wanalalamika kwamba vyuma vimekaza. Tutaendelea kulalamika mpaka siku ya mwisho. Ushauri wetu kama serikali, tutumie hizi fursa. Tanzania ina manufaa ya kijiografia ambayo nchi nyingine hawana. Kupitia kongamano hili la kwanza kabisa kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda ambao litafanyika hapa Dar es Salaam kati ya tarehe 4 na 5 Septemba mwaka 2019, tujitahidi kufungua macho na masikio ya kibiashara. Kuna fursa nyingi sana kati ya nchi hizi mbili. Mkikaa mkikutana na wenzenu, mkibadilishana mawazo, utagundua nini unaweza kukifanya kwa kushirikiana na kampuni zilizoko Uganda. Kwa hiyo jukwaa hili la wafanyabiashara ambalo litakuwa linakutana kwa mara ya kwanza ni fursa ya kuhakikisha kwamba kampuni mbalimbali za utalii zilizopo Tanzania zinaunganika kibiashara na kampuni mbalimbali zilizoko Uganda, ili watalii watakapofika Uganda waweze pia kuunganishwa kuja Tanzania kutembelea Serengeti, Kilimanjaro, Zanzibar na vivutio vingine, ili watalii watakapokuja Tanzania waweze pia kupelekwa Uganda kutembelea vivutio mbalimbali vya usafiri. Kongamano hili ni fursa ya kuunganisha kampuni mbalimbali za kutoa mizigo bandarini ili utoaji na usafirishaji wa mizigo ufanyike kwa ufanisi zaidi, kwa kuwa kampuni zitakuwa zimeungana. Kongamano hili ni fursa kwa shule binafsi zilizopo nchini Uganda kupata walimu wa kufundisha somo la Kiswahili kutoka Tanzania. Somo la Kiswahili, sisi tunaona Kiswahili kama ni lugha ndogo tu. Ni lugha ya pili inayozungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika. Barani Afrika kuna watu milioni 140 wanaongea Kiswahili. Tunazidiwa na Kiarabu tu kenye watu takriban milioni 200.